أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، والذين هم عن اللغو معرضون، والذين هم للزكاة فاعلون، والذين هم لفروجهم حافظون، إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. صدق الله العلي العظيم. Malengo ya kuunda familia ndio nukta tunayoendelea nayo. Nilizungumza katika darsa ya jana kwamba kuna malengo mingi na sisi tutayaelezea matano, lakini hayamaanishi ndiyo yote. Nilizungumza lengo la kwanza ni kuitika mwito wa kimaumbile na kukidhi haja ya kimaumbile aliyoumbwa nayo mwanadamu, nayo ni haja ya jinsia. Pili, tunapoisoma Qur'ani takatifu twaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya aya atubainishia kwamba katika masala ya kuunda familia, kuoana, mume na mke wakaweza kuishi pamoja, ni matimbuko ya kitu kinachoitwa as-sakina au as-sukun. Katika aya maarufu tuiwao Mwenyezi Mungu alipotuambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja limadha litaskunu ilaiha. Katika aya zake Mwenyezi Mungu ni kule kuwaumbia nyinyi kutokamana na nafsi zenu azwaja. Lau wauliza kwa nini tukaumbiwa mume na mke na ndoa na kuoana, jawabu litakuwa ni nini? Litaskunu ilaiha. Kuna mjadala mkubwa katika wataalamu tofauti tofauti ulimwenguni kuhusu kitu kinachoitwa saada, raha, furaha. Ni nini raha? Na ni kipi kinachostahiki kuamkuliwa ni nini? Ni raha duniani. Watu wote wamekubaliana, wa dini na wasokuwa na dini, kwamba mwanadamu katika dunia akitafuta kitu kinachoitwa nini? Sema kullu insanin yabhathu ani saada, happiness. Lakini suala ni hili, Kabla hatujaenda kuitafuta ile saada, ma hiya saada? Je, kuwa na raha duniani ni kuwa na mali? Kuna watu yarauna saada fi imtilaki tharwa wal mal, yani waona kuwa raha na kufurahi ni kufanya nini? Ni kumiliki senti. Wewe kila ukimiliki senti nyingi ndio wewe una raha zaidi. Kuna watu wamekuja wakaona kwamba kuwa na saada na raha ni imtilaku sulta, ni kumiliki power na utawala. Kuna na nadharia mbalimbali ambazo si mahala pake leo kuzungumza. Na kwa msingi huu kila mmoja aitafuta raha ya dunia kwa mlango anaoiona. Wale wanaona kumiliki senti ndio kuwa na raha, utawaona wako mbioni wazizengea nini senti. Na wengine wanaoona ni sulta, wako mbioni watafuta sulta, wa hakadha. Lakini ukweli wa mambo, raha ya kila kitu nkusikilia kwenye ukamilifu wake kilicholengewa. Narudia, raha ya kila kitu ni kusikilia kwenye ule ukamilifu ambao watakikana usikilie. Kila kitu kina nuksani, kina upungufu, cha tafuta nini? Ukamilifu. Kinapofika kwenye ukamilifu wake ndipo kinapokuwa kimefika kwenye saada. Na hii ni mada ndefu ya falsafatul akhlaq, sitaki kuingia. Vipi, ma huwa alkamal, ukamilifu wa binadamu nini? Lakini ninapotaka kufika mimi kwa ufupi leo ni hapa, ni kwamba raha, saada, utulivu, hizi zote ni sifa za kiruhu, si sifa za kimwili. Raha ni ya nafsi. Waweza kumwona mtu leo ni maskini lakini ana raha nafsia. Waweza kumwona mtu leo ni milionia lakini dakika moja katika hii dunia hana raha. Hii yathibitisha kwamba si material, si mada, si zitu za kimwili zinaweza kumletea mtu raha. Ile ilikuwa kuna itmiinan, na ndio moja katika inaotuletea sisi itmiinan ni ile iman ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Leo kuna baadhi ya watu wakia kutoka kwenye mii mikubwa wakija kutembelea kwenye hii mii yetu, hususan vijijini, wakituona hali zetu, waweza kumuona mtu uketizie, huteka, huzungumza, hana habari, pengine hajajua magharibi atafuturu nini, hajajua magharibi atafanya nini, atafuturu nini, hana mpango wa kazi, ana mambo tele kwenye kichwa chake, asubiri suluhisho, hajui suluhisho litapatikana. Lakini wewe wamuona ndiani yuwafanya dhihaka, yuwateza dhihaka na watu, na ukamuona ana raha nafsia, wala yamliku shay'an. Wao wakaja wakajiuliza, sisi tuna majumba, sisi tuna magari, mbona hawa wana raha namna hii, sisi hatuna raha hii? Kwa sababu ya kumwamini. Na hii ndio katika faida nzuri, napendelea kuweka kwenye bracket mbili, ha? Faida nzuri ya imani ya alqadha'u walqadar. Lakini si maana ya qadha na qadar, poleni sitaki kuingia mada ya kutuzembesha, ya kukubali matokeo baada ya kufanya juhudi zako. Yale matokeo yatakao kutokea ndio Mungu amefanya nini? Ndio matokeo haya. Kuna tofauti ya qadha na qadar Ya kukataa sababu za matokeo. Hiyo qadhaa hatuikubali sisi. Sikilizani vizuri sana. Kuna mtu kunena yeye huamini qadhaa na qadar kwa maana ya kukimbia sababu za matokeo. Kuna na mtu wa kuamini qadhaa na qadar kwa maana kukubali matokeo, sio sababu za matokeo. Hawapa mfano wa kutofautisha mifano hii miwili. Watu wawili wameamka asubuhi. Mmoja ametoka nyumbani ameketi barazani. Mmoja ametoka nyumbani ameingia kutafuta kazi. Amebisha mlango hunu na hunu, ameingia kampuni hini na hini, mpaka saa 11. Matokeo ya wote wawili yalikuwa ni mamoya. Ule hakupata kitu mpaka saa 11, na huyu aketizio barazani hakupata kitu. Ule alojaribu kuzitukua sababu za kupata riziki akazifuatilia, lakini hakufika. Yule asema haya sasa ni majaliwa ya Mungu. Hiyo ndio qadhaa na qadari ya kukubali matokeo baada ya kuzitumia nini? Sababu. Na hiyo ndio itakikanao katika Uislamu. Lakini yule aliyoketi barazani akanena, asa majaliwa, ikiwa tumejaliwa kupata tutapata, ikiwa tumejaliwa kupata hatupati. Huyo ataka kuitukua qadhaa na qadari ya kuzikimbia sababu za kupata nini? Za kupata riziki. Sasa ukiimplementi qadhaa na qadar pamoja, umeitekeleza Kiislamu, na papili na sote tuamini qadhaa na qadar. Si kweli kuambiwa kuna watu fulani katika Uislamu hawaamini qadhaa na qadar na watu fulani huamini qadhaa na qadar. Sote tuamini qadhaa na qadar, lakini sisi twaiamini qadhaa na qadar katika matokeo, sio katika sababu. Ndio siku moja Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam alikuwa amesimama kwenye mashamba mawili, huku ni shamba na huku ni shamba, katikati barabara, na yale mashamba yalikuwa yamejengwa ukuta wa bloki majiwe yani. Usimeme na mtu uzungumza chini ya ukuta upande huu, azungumza naye azungumza naye, mara akamwambia, akaondoka yeye haraka kwenye ule ukuta, akakimbia ule upande wa pili, akimtukua na ule jamaa. Kufika ule upande wa pili, muda si muda, ule ukuta walikuwa wasimamia ulifanya nini? Ulianguka. Ule jamaa akamkhutubu akamwambia, atahrubu min qada'illah, wakimbia qadha ya Mwenyezi Mungu na kadari yake? Au atahrubu min qadarillah? Akamjibu akamwambia, harabtu min qada'illah ila qadarillah, nimekimbia qadha ya Mungu, nimekwenda kwenye kadari ya Mungu. Kivipi? Akamwambia, katika qadha ya Mungu asimamao chini ya ukuta wa kuanguka humwangukia ukafanya nini? Ukamuua. Na katika kadari ya Mwenyezi Mungu aondokao kwenye ukuta wa kuanguka hufanya nini? Huokoka. Kwa hivyo mimi mmewata qadha, mmekwenda kwenye nini? Mmekwenda kwenye kadari. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo katika kadha ya Mwenyezi Mungu ashikwao na maradhi asitumie dawa hufanya nini? Hufa ama ataadhibika. Na katika kadari ya Mwenyezi Mungu ashikwao na maradhi akatumia dawa hufanya nini? Hutibiwa. Sasa tu wewe tagua utangia kwenye watu gani kuzifuata kadha na kadari? Utangia katika wale watu ambao watazikimbia sababu, au watangia katika watu ambao watakubali matokeo hata kama wamezitumia. Na waweza ukatumia dawa pia ukafanya nini? Ukafa. Na mtu atakapokuwa amejaribu kufanya matibabu sura iwezekanavyo, mpaka mwisho madaktari wamekwambia bwana, huna dawa tena. Sasa pale inua mikono, nena radhitu biqadarillahi wa qada'i. Hii ni qadari ya Mwenyezi Mungu na qadha yake iko hivyo. Yule baba alimwambia mwane kila siku asubuhi, toka mwanangu ukafanye kazi. Kijana hataki kutoka kwenda kufanya kazi.
Baada ya kumshikilia kwa siku nyingi, siku hiyo akaamua kutoka. Alipotoka katika kuzunguka zunguka kwake kutafuta kazi, akachoka, hapati kazi, akaenda akaketi chini ya mti. Wakati uketi chini ya ule mti, akamuona kurabu uko juu ya ule au ule kengewa sisi umuita. Muda si muda amekuya simba ushishie paa, umtukuzie paa, amemshika, amekuya naye, amemweka pale, amekula ule simba za kula, amemaliza, amefanya nini? Ameshikandia simba, amekwenda zake. Kuondoka ule simba, ule kengewa amefanya nini? Ameshuka, amepata riziki yake ya mabakio ya ngozi ngozi, maderere maderere. Wajua simba utaua kula, sio hali kila kitu. Akashiba ruhu yake, akarudi, karuka, akapanda yula. Yeye akaketi, akauangalia ule mfano, akanena, angalia, Mungu akikupangia kupata utapata tu. Mwangalie huyu kengewa na kurabu alikuwa ukezea yula mti kama mimi niko tini. Mungu umemtoa simba hoko, ameshika nini? Paa, amekuya naye mpaka hapa, amemla, amemwatia kurabu, ameshika, amekula, mimi nisumbue nini? Akarudi zake nyumbani. Aliporudi babake akamuuliza vipi? Akamuelezea hii hadithi na akamwambia, ikiwa Mungu amemruzuku yule kengewa ama kurabu ama mnyama aina hiyo, mimi nisumbue nini? Sikiza jawabu la hikma kutoka kwa baba. Baba amwambie, hivi we umepanga katika hii dunia kuishi kama kurabu, hukupanga kuishi kama simba? Yaani we mfano umeuangalia upande wa kurabu tu, hukuuangalia upande wa nani? Wa simba. Yaani wewe mfano umeuangalia kwa wangojao kupoa, hukuangalia kwa wazenge yao. Yaani wewe mfano umeuangalia kwa azenge yao akalamaini na nyama sarara, wangoja kurushiwa maderere na nini na ngozi. Sa mfano una nyuso ngapi? Una nyuso mbili. Msome ule simba aliteremshiwa ule paa, zile mbio alokwenda, alivyomuinda, na pangine ameinda wangapi kawakosa. Simba iza kutoka asubuhi, ka time wa kwanza akamtoka, kamtime wa pili kafanya nini? Kamtoka, mpaka ampatapo shekhe, jasho limemtoka, mbio na mateke. Mara nyingine kama ni nani? Ni pundamilia, apigwe kwa mateke, ni nyati, mara ni kutake risk, aweza kwenda yeye ama akapata. Haya yote wewe hukuyaona katika maumbile ya Mwenyezi Mungu, umkwenda kumrukia kurabu peke yake. Sasa je, wewe wataka kuwa makurabu? Sasa kuna kadhaa ya simba na kadar tukitaka kuishi kama masimba, kuna na kadhaa na kadar tukitaka kuishi katika chama cha matai na nani na makurabu. Sasa sisi tuamue tunataka majaliwa yapi? Ndio ile utaona leo mkukwambia Mungu akujalia tutapata, ukezie mtaani huomba bluu tenti, ungoja watu wafanye kazi wakurushie matai, kisha mtu akwambie hii nini ndio majaliwa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na wengine wameingia mitamboni kutafuta maini na nini na sarara, na huenda mbio. Haya ndio mifano mizuri sana. Turudi kwenye mada. Kwa hivyo sisi twenda kuunda familia, twenda kutafuta raha ya nini? Ya kinafsi, ambayo inatengenezwa na yale mazingira ya kihakika. Usinambie kuna baadhi ya familia zina matatizo na ndani hubadilika ikawa mahala paraha, pakabadilika pakawa ni mahala pa nini. Huo ni utekelezaji mbaya, ni ufahamu mbaya, ni matatizo yatakayorekebishwe. Tatizo si familia yenyewe, si ndoa yenyewe. Tatizo ni mmoja au wale members wote walioko pale wameshindwa kufahamu jinsi ya kutekeleza dauri lao katika ile familia. Lakini familia ya Kiislamu yatakikana iwe ni mahala, ni mamba'ul itmi'nan, ni mamba'u sukun, ni mamba'u arraha alfikriya wa nafsiya. Ni mahala panapotupa sisi utulivu, ni mahala panapotupa sisi raha ya kifikra na kiakili. Na mara nyingine Zitu hizi ukataka kuzieleza hapa kwenye jukwaa na kwenye mimbari na kwenye zitabu hazieleweki. Sharuti uziende kwenye nini? Amalia, practical. Kuna mambo hayaelezeki kimaneno. Keti umfundishe mtu kuoga pwani kutoka asubuhi mpaka usiku kithiori kwa choki na blackboard. Ala jaribu mfundishe mtu hayui kuoga pwani, keti na choki na blackboard, mchoree mkono mmoja ukiupeka hivi, mkono mmoja upeke hivi, ikifikia saa 10 akwambia amezihifadhi zile kawaidi zote, mtunde mtose pwani, ala uangalie matokeo. Hawezi kujua kuogelea. Atajua tu kuogelea wakati ukimfanyisha. Hizi raha tulizonazo sisi huku huwezi kuzitambua, naja kwenye familia mpaka uzikose. Leo wale waliosafiri mfano wakatoka kwenye hii mii yetu wakenda nde, inapokuja mwezi wa Ramadhani ndio huhisi maana ya haya mazingira ya nini, ya mwezi wa Ramadhani. Wewe waza kuzipita sasa hivi huzitia akilini, ukaona keram pale, karata pale, meza zimeyaa pale langoni, ule huzanya kaimati, ule huzanya sijui zilibia, mashahada ukipita kwa huku, ukipita msikiti hunu ni tarawehe, ukipita pale sijui kadhaa. Wewe waziona hizi nzitu za kikawaida zinavyo create yale mazingira yanayokupa wewe raha nafsia, huioni mpaka uikose. Mpaka uendapo kuingia kwenye mui ukawa umeingia Ramadhani, hutambui ni Ramadhani ama nini, ni malanti. Watamani kusikia sauti ya mashahada usikie, watamani. Angalia tu leo wewe nyinyi mlozoea katika mii yetu huku, mathalan kama wewe umezoea kufunga Amu, jaribu nitakafunge Nairobi, uangalie ile tofauti baina ya mazingira ya Nairobi na mazingira ya wapi, ya Amu. Tusende mbali sana Uingereza wala wapi wala wapi huko. Sasa hizi ndio mimi ninazoziita ndio raha fulani za kinafsi ambazo ni ngumu sana kuzieleza. Sharti yule aliyoko ndani ya familia aikose. Wewe ukiwa una wano wa wapenda umezoeana nao, utaona siku ukiwakosa wiki, wiki mbili, vipi wewe wahisi kama umekuwa kama debe tupu. Ule utiriri wao ule ambao huku waweza kuona ni utiriri, ule hukupanda kwenye kitwa kwa huku, ule hukusukuma, ule hukushtakia, ule baba huyu umenitukulia bajia yangu, ule umenisunua. Ile zile wewe waziona kwa upande fulani ni maudhiko, lakini kwa upande fulani zile ndio zaipa familia joto na raha na uchangamfu ambao ukija ukiukosa utakuja kufahamu maana yake. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia katika moja malengo ya kutengeneza familia ni kutafuta hii sukuni. Nimerudi, napenda sana muyaweke haya malengo tutakapokuja kuzungumza qualification, muahilat, sifat za utakaye kumtagua kuwa partner wako. Ni lazima umtague kwa ajili ya kutekeleza malengo haya yote. Si hayallah upeke mkono ufanye nini? Utunde. Kukikosa maingiliano ya kifikra, maingiliano ya kinafsi, kunaweza kukosekana mazingira ya kutengeneza mambo kama haya. Tatu, katika malengo ya kuunda familia kwa mujibu wa Uislamu ni wanavyotuambia maulama, at-tanasul, kuzaana kimpango. Kwa mara ya kwanza ni katika kusoma kwangu mmepata mwanachuoni mmoja ameliongeza neno hili, na alikuwa neno likinikera sana siku nyingi, kilitafutia tafsiri ya hadithi hizi za Mtume za kuzaana. Yeye amenena kimpango, ameliongeza neno kimpango, lajibu matatizo mengi neno hili. Kwanza, kuzaana hakuhitaji ndoa, wanyama huzaana. Sisi tumeelewana vizuri sana. Kuzaana lile alipotwambia Mtume tanakahu tanasalu, owanani ili mupate kuzaana, kana kwamba ukitooa hatutozaana. La, zina pia haizaani.
Huzaana pia. Kuzaa haitaki zawajtuka. Kuzaa ni kanuni ya kibiology, si kanuni ya kinini, ya kisheria. Kanuni hii ya kibiology haihitaji zawajtuka na kabiltu. Kanuni hii yahitaji kukutane mai ya mwanamume na yai la nani, la mwanamke kwenye uzao, na sharia na mazingira yote yale ya kibiology ya kubali, kutapatikana mwana. Kwa hivyo Mtume aliponena kuoana ndio sababu ya kuzaana, isifahamike kwamba anamaanisha kwamba ukitoana hamutozaana. Kuna jamii haziamini ndoa lakini zina nini? Kuzaana. Sasa ndio huyu anapokutuambia sisi, narudi pale pale yale maneno nilowaambia yana na yuzi. Sisi upande mmoja wanyama, upande mmoja nani? Malaika. Mwanadamu ni mseto wa mnyama na nani? Na malaika. Katika upande wetu wa unyama wa hayawani, twafanya yafanywao na wanyama wote. Mnyama hula, sisi hula. Mnyama hufanya tendo la kijinsia na sisi ngono hufanya. Mnyama hulala na sisi hulala. Lakini kwa kuwa tuna hunu upande wa malaika wa akili, huyafanya yale matendo ya kinyama yatafautiane na nani? Na wanyama. Tungala kama wao, lakini kula kwetu ni tofauti na wao. Tungalala kama wao, lakini kulala kwetu, tungazaa kama wao, lakini kuzaa kwetu tofauti na wao. Hapa ndipo nataka kufika. Kwa hivyo anaposema huyu mwanachuoni kwamba moja katika malengo ya familia ni kuzaana kimpango, amaanisha neno kimpango kwamba si kuzaana ovyo kama wanavyozaana wanyama. Kwa maana mnyama, haya maneno ya mwanachuoni, mwanafilosofi mkubwa Allah yarhamuhu, aliuawa huyo Shahid Mutahhari, na nimeyanena mara nyingi na yarudia. Shahid Mutahhari asema, ukimsoma Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake, tofauti alivyomuumba mnyama na alivyomuumba mwanadamu, pamoja na kufanana kwao kimwili, kuna tofauti kubwa. Aeleza hivi, ukimwangalia Mungu alivyomuumba paka, mfano, akimuumba paka akitoka matumboni kwa mamake ametoka na upaka wake. Na maneno na yanukuu ya Shahidi Mutahhari, akitoka matumboni hutoka na upaka wake. Kwa hivyo hahitaji nasari wala primary wala college ya kwenda kumfundisha upaka wake. Mungu ashamfundisha, alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Na hii ndio maana ya wahi aliopekewa nyuki. Nyuki hakupekewa wahi wa Jibrili. Mwenyezi Mungu aliponena kwenye Qur'ani, wa auhaina ila nahli, tulimpekea wahi nani? Nyuki. Afanye nini? Anisnai, nenda katengeneze majumba yako kwenye majabali na kwenye miti na utengeneze asali. Anachokusudia ni maana tulimuingiza, tulimprogram. Wahi ni kuiprogram moja kwa moja. Akizaliwa nyuki ametiwa ule unyuki wake, ashakuwa ameshaprogramiwa, ajua jukumu lake katika hii dunia ni kutengeneza asali, hata kichuo cha kwenda kumfundisha, na hivyo hivyo kuku na nini. Isipokuwa mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe pekee Mwenyezi Mungu amemuumba akizaliwa uko empty katika ubinadamu wake. Na haya ni maneno yamethibitishwa na Qur'ani, yametajwa na Qur'ani kabla ya karne 14, na yamekuja kuthibitishwa leo na wataalamu wa education. Empty huko mwanadamu. Na aweza kuwa yoyote, waweza kumfanya awe paka, waweza kumfanya awe yonda, waweza kumfanya awe ndovu, yoyote waweza kumfanya mwanadamu. Ko empty. Ndio Mwenyezi Mungu anena, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a.
Mwenyezi Mungu amewatoa kwenye matumbo ya mama zenu, hamujui chochote, kuna kitu, ukurasa mweupe, lakini amewapa maandalizi wa kuweza kupokea chochote. Wajaala lakum wal akawapa masikio, mato na nyoyo na akili ya kupokea. Sasa itategemea kinachoingizwa ni kipi. Na ndio kuna mtaalamu mmoja wa mambo ya malezi anena, kwa msingi hunu mwanadamu alikuwa na haja kubwa ya malezi kuliko mnyama. Kwa msingi hunu, punda akazaliwa na mamake akatupwa, mtoe kabisa kwenye mujtama, asione punda maisha yake, ainukie, atakuwa na atakuwa punda, haukosi upunda wake. Lakini baadhi ya wataalamu wasema, lau mtamzaa kijana mtukueni mumweke kwenye jamii ya nini, ya mayonda, uondokeni kwa miaka 10 20, mutakuja kumuona yonda mtupu, yonda mtupu. Kila kifanywacho na mayonda na yeye ufanya nini? Ukifanya. Huyu ndio mwanadamu. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akanena, kullu mauludin yuladu ala fitra, kila kinachozaliwa huzaliwa katika fitra. Fitra nini? Fitra ni istidad na kabilia, ni maumbile ya kukubali chochote kitakacho kuingizwa. Fa abawahu, sasa ni wazazi wake wawili, wakitaka watamfanya Muislamu, watamfanya Mkristo, watamfanya Myahudi, watamfanya nani? Majusi. Umeona hiyo hadithi? Tume kuonekana kwamba chazaliwa chaweza kufanywa chochote. Imam Ali alayhi salam katika wasia wake amuhusia mwane Hasan bin Ali, amwambia wa'lam ya bunayya, jua mwanangu, anna qalba alhadathi, moyo wa kijana mtoto, kal ardhi alkhaliya, ni kama ardhi ilotupu, ma ulqiya fiha qabilathu, chochote ukimezacho humea. Subhanallah. Maneno katika maneno falsafa ya tarbia makubwa sana. Amwambia jua mwanangu, moyo wa kijana mtoto ni kama ardhi safi, haina kitu chochote. Ukitupa mburu kutamea nini? Ukitupa mtama, ukitupa mbilili, ukitupa mga. Kwa hivyo ma ulqiya fiha qabilat. Sasa wengine wanaweza kuniuliza, ustadhi, kwa mbali wataka kwenda wapi? Nataka kuja hapa. Kuzaa ndani ya familia inamaanisha kutayarisha mazingira ya kuzaa binadamu. Kuzaa ndani ya familia inamaanisha kuandalia mazingira ya kuzaa binadamu. Kuzaa nje ya familia inamaanisha mazingira ya kuzaa wanyama. Sijui mmenielewa hizi nilivyofikia mimi? Sababu punda uzaliwa katupwa, atakuwa punda tu. Ng'ombe uzaliwa na wazee wake kafanywa nini? Katupwa. Kwa hivyo Mtume aliponena tanakahu tanasalu, oanani ili mupate kuzaa kwa mpango, muzae binadamu, kwa sababu ikiwa vijana watazaliwa kwa zina na kwa nje ya ndoa, hao watakuwa ni vijana kama wanavyozaliwa wanyama, watakosa malezi. Na ndio leo tunaoishi tatizo la chokora. Mfano tu criminal cases leo, nenda kwenye nchi zozote, ingia katika watafiti na zile statistics wanazozitoa takwimu, uangalie hali ya jarima, uhalifu wa hali ya juu umesababishwa na nini? Wote wasema asilimia kubwa wauregesha katika nini? Katika familia. Katika familia kwa njia moja ama nyingine. Nikinena katika familia, sineni familia ndio ilosababisha, ni mambo yafungamana na nini? Ima utakuta uvundikaji wa familia ovyo ndio unaotengeneza vijana nini? Criminals.
Wanaozaliwa nje ya ndoa mara nyingi ndio wanaotengenezwa vijana nani? Criminal. Wanaokosa malezi katika familia zao mara nyingi ndio wanaokuwa nani? Tarudi pale. Na ndio Bwana Mtume akatwambia tanakahu tanasal. Sababu sisi, na hapa ndipo nataka kuwaambia watu, si masala ya kushopoa tu kama factory, ha? Si demokrasia siku ya kiyama kwamba Mtume atakwenda na wengi, ha? Tusifahamu makosa ile hadithi. Mwenyezi Mungu, Mtume aliposema tanakahu tanasalu, au fi baadhi riwayati tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyama, mimi nitakwenda kujifakhirisha. Almubahat ni kujiproud. Yani Mtume atasimama siku ya kiyama kwamba yeye ndo ana nkao mkubwa kwa numbers. Yani Mtume atakwenda kujifakharisha na vizi na macriminals. Yani demokrasia hii ni walezi jana atakwenda kujifakharisha nao walozaliwa ndani ya ndoa ya hiyo tanakahu, na wakapata ubinadamu ndani ya ile nini, ndani ya ile ndoa. Ndio hii nkanena huyu mwanachuoni mmoja ameongeza neno moja katika malengo ya familia ni kuzaana kimpango. Kuzaana kimpango. Lengo la nne, kulinda nidhamu ya kijamii na ya kiuchumi na hali ya kujitegemea katika maisha. Narudia, katika malengo ya kuunda familia katika Uislamu ni kuunda mazingira ya kijamii kwanza. Inakusanya mambo matatu pamoja: kuunda mazingira ya kijamii kwanza, kuunda haraka ya kiuchumi pili, na kutengeneza hisia ya kujitegemea tatu. Familia ndio moja katika kazi yake. Ni baba, nifafanue vitu kama hizi. Nyuma nimepiga mifano mingi itanisaidia. Sitotaka kuwarefushia na pia sitaki nitukue muda mrefu. Niliwaambia ni juzi au kabla ya juzi, kuna baadhi ya mambo unaofanyisha kijana wako mtoto ni muhimu sana umwate ayafanye, yachangia kumuandaa katika maisha yake ya nini, ya kijamii. Mwakumbuka? Kawambia hunu mpira, hunu mpira tu, msiuangalie ni matezo. Si matezo peke yake, ni skuli, ni chuo cha masomo na game yoyote nyingine. Nikawafafanulia kwamba mtoto yule akiingia pale hugawanywa na timu, ikiwa saba saba, ikiwa kumi kumi, ikiwa 11 na moja. Wakatengeneza sharia wao wenyewe, wakachora line, wakanena likitoka hapa ni out, ukilidara kwa mkono ni foul, wakakubali na maamuzi yatakao kutolewa. Pale mtoto aanza kuleleka kwa fikra kwamba katika mujtama nitakapokuingia sio kila nitakalofanya. Nyumbani alikuwa mara nyingi hapati mambo. Nyumbani anataka lazima apewe, lakini hulia. Na nyinyi mtakuwa hamwezi kera la kulia, mtatunda, mtafanya nini? Mtampa. Pale ataanza kufundishwa, na kulia hawezi, akilia wendani wake watamteka pale, ataonekana nzuka, atakuwa ataka kuthibitisha personality yake. Kwa hivyo atajua sasa kujifundisha kuna kanuni, kuna mipaka, kuna sasa na mimi ni share na wendani wangu, siwezi kulitukua boli pweke ndo nkafunga, ili mfunge lazima mfanye nini? Tushirikiane na wendani wangu, nimpe pasi mwingine na mwingine ampe pasi mwingine. Kwa hivyo teamwork zile tufundishwao kwenye makoleji leo twaja kunini? Twaanza kufundishwa kule nini? Si utasikia ile timu yao imeshindwa kwa sababu walikuwa hawana combination. Yani hakuna teamwork. Kila mmoja uteza pweke. Waweza kuwa wote mabesti kwa kuchenga, kwa kunini, lakini hawana nini? Sasa kuna mambo ambayo pale ndani ya familia yataka yamtayarishe kijana kuishi maisha ya kijamii.
Jana tulikuwa tuna mada ndefu katika baadhi ya mabaraza yetu kuhusu mambo haya. Hata nikamwambia jamaa, haya nitakuja kuyaeleza kwa urefu. Family, kumwandaa kijana ndani ya family kuishi maisha ya kijamii, ambapo ndipo mahala tuna matatizo sana, na matokeo yaliyoko katika jamii zetu za kufeli watu yaanza kwenye malezi yetu. Kumfundisha kijana mapema ndani ya nyumba kutukua responsibilities. Si masala kuwa unazo ama huna. Uwezo tumezoupata kiasi fulani wa kimaisha umetutofautisha na watu wa zamani. Watu wa zamani, mimi sikubali mtu kuambia leo maisha magumu, leo maisha mazuri. Jana maisha ndio yalikuwa magumu. Bali kabisa lugha hizi tu kuambia leo maisha magumu. Waulizeni wazee walioishi maisha ya zamani, uyapime na maisha ya leo. Kijana chako mmoja unapea 5 za viatu, wewe unaambia maisha magumu. Fuacha mpali tena idi paka idi, pejwa guchuma hapa paka kushika adabu yako. Maisha magumu. Maisha yaendelea. Naam, mahitaji nayo yawa nini? Yawa makubwa. Sasa yale mambo ya zamani watu wameketi wameyabomoa. Mangine utakuta tu mfano, mimi niwaambie masala ya chuoni. Zamani kwa ukisoma chuoni utaangata zigelani za mai, utakwenda kumtilia mwalimu mai, utakwenda shamba, utatukua matepe, utatukua mahogo, utakwenda mahali utatia kalafati, utasuka makuti, utashona magafaa kama sisi chuo cha Anisa. Umeelewa? Zile ni zitu kwa upande fulani sisi tulikuwa tukiziona walimu huwatumia wale vijana, lakini kwa upande fulani zile zimejenga kiasi kikubwa katika malezi ya wale vijana. Leo zimeondoshwa. Leo kijana amtukuliwa kama yai, mpaka begi lake pia la kwenda skuli waweza kumkodishia mtu pia mwangati. Kisha wewe wamtaka kijana huyo kesho aje struggle kwenye maisha. Ata struggle vipi? Ha? Vipi ata struggle huyo kijana? Kesho huyo akija akipambana na changamoto, reality ya maisha, si familia. Kule mama niletea sahani, taekewa sahani kwenye meza, tafuliwa sawa. Je, huku nde kila mahala kuna mama? Huku hata masala kungoja kuetewa, ukitoyua kunyang'anyia hupati. Hupati babangu. Paka uyua kunyosha mkono na zikumbo wakati wa kupiga kuta, na ukisha kukishika uyua kufanya nini? Kukiziwia. Jamaa hukukakamua, wataka kukutoa. Taba nikipiga mfano, msitukue mifano ya nini, angaliani leo tu kwenye masala ya ardhi. Sheikh. Jamaa henda mahala kati ya boma kashimara ukapijwa nini nini ukatolewa kwa kando huko. Pijwa kilikufa, sio ile? Ukazengewa huonekani. Utabaki na mama, nipo kwenye ardhi yangu, utakwenda kwenye maneno hayo? Si ndio haya huwa hakuna tena mama ukimbilia misikitini ambaye shekhe, nipo kwenye ardhi yangu. Yao ngoja tutaisomea Albadiri. Fight. Pigana kwenye haki zako. Simama. Kwa nini wewe uko tayari kumpiga mwenzako kishoka kwa sababu ya kukhtalifiana kwa keram? Huko tayari kupiga kishoka kwa mtu amekutukulia maisha yako? Kwa nini? Kule kwenye keram nduyo ikhtilafu za kipuzi tu, Manchester tu na nani na Arsenali ambayo hayatuhusu pua wala ndwe. Waweza kwenda kusikia watu pigana kwa zisu. Kesho mtu amekuya kwenye ardhi amezikwa babu yake na babu yake ana makaburi, amekuya amepigwa ametolewa, uketizia huzunguka barabarani ulia nini? Simama, pigana kwa haki yako. Hii ni jihadi. Man qutila duna malihi faqad qutila shahida, wa man qutila duna irdhihi faqad qutila shahida. Atakayekuuawa kwa ajili ya mali yake ameuawa shahidi, yani jihad. Lakini matatizo yote haya yako wapi? Yako huku chini.
Tumekwenda kwa haya mashauzo tulionayo, na kwamba kidogo tumpata uwezo. Kama zamani alikuwa kijana, hakuna nyumbani, hakuna time ya kutukuliwa mtumishi. Ziko senti za kutiwa mtumishi nyumbani? Shaka hakuyatanganywa kula, utakuwa na time ya kuleta mtumishi? Kwa hivyo wewe utakuta mtoto akifika miaka 8, 9 huanza kuambiwa fua mwenyewe, tandika kitanda chako mwenyewe, panga zitu zako mwenyewe. Hizi ndio zilikuwa zikitengeneza watu wajua watayarishwa kwenda kuishi katika nini? Katika jamii. Kila mtoto kila kitu afanyishwa, kila kitu afanyiwa, especially watoto wa kiume, especially watoto wa kiume. Wa kike bado unahoko kupika. Taona mara nyingi mtoto akifika miaka 8, 9 huanza kutiwa jikoni, huanza kufundishwa mambo ya kunini, na ule akatumia ule mtoto wa kike kuwatumikia mabarobaro wazima nduze wanaume, akawa ndo amebadilishwa, amekuwa ndo mtumishi wao. Lakini angaliani matokeo leo, angaliani matokeo ya malezi yetu baina vijana wa kiume na wa kike, wapi wameoza? Angaliani. Kwa nini vijana wa kike bado wakali na nidhamu zaidi? Kwa nini ndio wanaosoma zaidi? Kwa nini ndio wanaofanya mambo mazuri zaidi? Kwa sababu ya haya malezi ya tini. Walindwa zaidi, wapewa responsibility zaidi, waangaliwa kwa uzuri, wachungwa. Lakini mtoto wa kiume ni boss ndani ya nyumba. Ndio hao wamebakia mabarazani, na ndio matatizo makubwa. Hii ni kukuonesha wewe vipi familia, ukiyaona mambo katika jamii ni reflection ya hali ya nini? Ya familia. Watu walikuwa wakienda kuni. Kwa nini kijana nyumbani taka pia hiyo hulipwa watu? Ninakumbuka sisi nyumbani kwa tumepangiwa siku, tulikuweko sisi kadhaa pale nyumbani, ndugu na vijana wa akhawati wengine huwa tumetangamana. Kipangiwa juma kadhaa ya fulani kwenda kutupa gunia la taka, juma fulani ya kadhaa ya fulani kwenda kutupia gunia la taka. Utalitupa mama hataki story, ni kazi yako. Mai hayatoki, hakwendi kuzengewa marasa, kalipo shilingi 20. Hakuna senti za shilingi 20 kumlipa rasa. Shika zigeleni na makeni mkafanye nini? Mkatie mai. Lakini siku hizi tuna baadhi ya fikra zitanena, jamaa taona kama mimi bakhili. Utasikia jamaa kwambia tunyime riziki zetu bwana. Si ubakhili. Wala si kwamba ule babao ufanya kazi benki, wao uenda kuteka mai. Ziona hizi fikra za kipuzi. Ule babao sijui fulani, sijui enda kufanya kadhaa. Ni lazima familia itayarishe. Kesho nitakuja kuzungumza sasa matayarisho ya kiuchumi na matayarisho ya kujitegemea. Hii ni tu nilikuwa nataka kuonesha vipi familia yaweza kuwa mtayarisha kijana kuingizwa ndio memba kamili wa nini? Wa mujtama, aweze kutukua responsibility zake na aweze kuingiana katika kunyang'anyia zinyang'anyiro, kwa sababu katika jamii watu wengi na kila mtu ataka, na lazima awe ashafundishwa huku mambo ya nini, ya kila mtu kuzengea kitu chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin.